Mpendwa mtazamaji, na kusalimu katika salamu ya kipindi cha Pasaka kwamba Bwana amefufuka kweli kweli, haleluya, haleluya. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata katika Injili ya Luka sura ya 24 aya ya 14 hadi ya 35. Ni habari ya wafuasi wawili wa Yesu ambao walikuwa wameondoka Yerusalemu kwenda Emausi, wakirudi kijijini kwa sababu ya kukatishwa tamaa na matukio ya Ijumaa Kuu, yaani mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo hadi kifo chake. Habari hii iliwavunja moyo, wakaamua kuondoka sasa katika ile nafasi ambayo walikuwa wamepewa ya kuweza kumfuata Kristo, wakaenda kijijini kwao. Na Yesu akatambua hilo kwamba wameondoka katika ile nafasi waliokuwa nayo, wanaenda kwenye upotevu Emausi, akaambatana nao. La kujifunza hapa ni kwamba katika safari ya maisha unaweza ukaambatana na mtu fulani ambaye ulimwamini, ukaambatana na kampuni fulani, ukaambatana na shirika fulani, na ukaambatana na kundi fulani la watu, ukawaamini sana, ukatoa muda wako mwingi kuhakikisha ukijua kwamba baadaye kuna kitu fulani ambacho ni kizuri. Katika safari ya kuelekea huko ikatokea changamoto kubwa, vifo, kiongozi yule anaondoka, anakufa, yule mtu alikuwa anamtegemea, na baadaye ukavunjwa sana moyo, ukaondoka sasa kutoka kwenye ile eneo iliyokuwepo, ukaamua sasa kurudi nyuma, ukaendelea na maisha mengine. Ndio alikuwa amewakuta hawa mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo. Habari za kifo cha Yesu iliwavunja sana moyo, na dalili mojawapo ya mtu ambaye amekata tamaa sana, anasonona ya vifo kwa watu mbalimbali ambao walikuwa wamewategemea, kwamba hakuna mwanga. Utamgundua huyu mtu mara nyingi sana huwa anaongea peke yake, na ndivyo ilivyokuwa juu ya hawa wafuasi wawili wa Emau, wakawa wanaongea njiani peke yao. Kwa hiyo dalili ya kuweza kuongea mtu peke yake ni dalili ya kuchanganyikiwa, amekosa kabisa matumaini na anazungumza tu mambo ya nyuma. Na walikuwa wanajilaumu kwamba ilikuwaje kuwaje sasa mpaka tukamfuata huyu Yesu, mbona sasa amekufa na sasa hivi kuna habari mbaya ambayo tunayoisikia. Sasa habari njema ni kwamba vyovyote vile ambavyo unaweza ukachanganyikiwa katika swala zima la kumfuata Kristo na hujakipata kile ulichokuwa unakihitaji, hata kama ukirudi nyuma unavyopotea, Yesu hawezi kukuacha kwa sababu ana mpango na wewe. Alikuwa na mpango na wale mitume, aliwafuata huko huko katika njia ya kwenda Emau, akaambatana nao katika swala zima la upotevu wao. Ni habari njema kwamba Yesu katika kupotea kwetu huwa hatuachi, huwa anaambatana nasi, anaambatana na sisi. Na njiani huko Yesu alipokuwa ameambatana na wale hawakumtambua. Yaani mawazo yao, akili zao na macho yao yalikuwa yamefungwa na matatizo kiasi kwamba hawakuweza kumtambua Yesu. Na hiyo ndio habari inayokueleza kwamba katika kipindi cha misiba mikubwa na matatizo makubwa, unaweza usimuone Yesu akiwa pamoja na wewe, akiambatana pamoja na wewe njiani. Na hata anapofika hatua kuweza kukusemesha, akakufundisha, akakufunulia maandiko matakatifu, akakwambia soma hapa, unaweza usimtambue Yesu. Na ndivyo ilivyokuwa kwa wale. Walisafiri kwa muda mrefu sana. Baadaye wakafika hatua sasa wamefika kwenye kile kijiji, Yesu akajifanya kupitiliza. Ndipo wale ndugu wakamwalika wakasema, kaa nasi, kaa nasi, kwa sababu tayari sasa hivi ni usiku. Hii ni habari njema. Haijalishi kwamba ni kipindi kigumu sana umepitia kwako, giza nene, umepoteza matumaini, lakini jitahidi sana kwa mtu ambaye ni mgeni, ambaye humfahamu, mtendee mema. Hawa jamaa walitenda mema, wakamwambia kaa nasi. Kumbe walimkaribisha Yesu. Walipokaa naye kwenye ile nyumba, wakaleta chakula, ndipo Yesu akatambulika nao katika swala lazima la kuweza kumega ule mkate, na ghafla akatoweka akaenda zake. Na wao wenyewe basi wakapata matumaini mapya kuweza kurudi Yerusalemu. Habari njema ambayo naweza kueleza kwamba katika kipindi cha magumu yako ambayo uko nayo, mwalike Yesu, mwambie Yesu, kaa na mimi, kaa na mimi. Hata waimbaji fulani waliimba, kaa nami Bwana, ni usiku huu, Kaa na mimi katika familia yangu, kaa na mimi katika changamoto hii. Mwalike Yesu akae pamoja na wewe. Akikaa pamoja na Yesu utamtambua katika swala zima la ibada ya misa takatifu ya kuweza kumega mkate. Na akitambulikana na wewe katika kuweza kumega mkate, utapata matumaini makubwa. Hawa jamaa waliondoka usiku huo kurudi Yerusalemu, hawakuona giza, walirudi tena Yerusalemu, maana yake walikuwa na matumaini mapya. Yesu mfufuka akae pamoja na wewe. Haijalishi unapita katika magumu ya namna gani, akupatie matumaini mapya, usonge mbele, bado ana mpango na wewe. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.